Ninachojua Yesu ni Bwana. Kwa hiyo hii ni imani iliyojengwa juu ya mwamba. Ni kitu gani? Unajua kuna kitu kimoja ya kwamba shetani akijua moyo wako uko wapi atapiga hapo.
Mm.
Lakini Biblia inasema lakini ninyi mmefichwa pamoja na Kristo. Yaani uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa hiyo hapana mchawi, hapana mtu anayeweza akapanda katika ulimwengu wa roho hapo alipoketi Kristo akaharibu amani yangu. Hapana. Lakini shetani akishajua kwamba okay, nimemfuata Kristo, lakini ni kwa mtizamo wa fedha, nakwambia siku fedha ikikoma, nakwambia hata kama ni habari ya huduma utaishi ni kama hakuna. Mbona Mungu leo? Yani utaanza kukua na mashaka, ni kiasi cha kuelekea kukufuru. Kuna wakati unaweza kusema kama leo nitalala na njaa, Mungu wangu labda hayupo. Okay, yani hapo ni mazingira ya kuelekea kukufuru, na Mungu akinyamaza na kusikiliza. Okay, ngoja leo nione kama huyu mtu atanikufuru kwa sababu ya fedha, kama huyu mtu atanikufuru kwa sababu muda mwingine hata kuumwa. Si tu kwamba njoo kwa Yesu akuponye, maana hata katika kitabu cha Zaburi anasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Kwa hiyo ni swala la kusamehewa, ndipo linakuja swala la kuponywa. Haleluya. Sikiliza. Paulo alikuwa na imani ya ajabu. Akagundua kwamba kuna mwiba amepewa, amewekewa mwiba, mjumbe wa shetani ameruhusiwa kumpiga. Alipomwambia Baba niponye, Mungu akamwambia hapana, neema yangu ya kutosha. Oh, akili na hekima ambayo Mungu alimpa Paulo, anasema okay, nitajivunia udhaifu. Yaani hakuanza kusita wala kusema Mungu kaniacha. No, ni imani inayopaswa kuwepo tu, haijalishi hali zinazosikika ama kuonekana, ila ninachojua tu Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Haijalishi cheo nitapandishwa ama sitapandishwa, ninachojua Yesu ni Bwana. Maana nikijenga imani yangu juu ya cheo, nikitoka kwenye cheo nitakufuru. Haleluya, nitakufuru. Cheo kikikosekana nitakufuru. Lakini ni imani ambayo inapaswa ijengwe. Cheo kiwepo kisiwepo, fedha iwepo isiwepo. Tena Paulo inafika mahali anasema, oh, kufa kwangu ni faida na kuishi ni Kristo. Haleluya. Kwa inafika mahala kifo hakinitishi, njaa hainitishi. Si kana kwamba sitamwambia Mungu nipe chakula, lakini ninaomba tu, lakini asiponipa haina maana ya kwamba nitapoteza ile imani ama furaha ya kusema Yesu ni Bwana. Hapana. Haleluya. Okay, sikiliza, ni jambo la ajabu sana. Kama tu leo tuseme kwamba Kornelio angekuwepo nyakati hizi, alikuwa na fedha, alikuwa anawapa watu mali, alikuwa na cheo, fedha alikuwepo nayo, cheo alikuwepo nao, lakini bado akatumiwa malaika kwamba mfuate Petro atakwambia mambo ya kupasayo. Sikiliza, fedha alikuwa nayo, cheo alikuwa nayo. Kumbe Yesu alichokileta si cheo, kwa sababu ingekuwa cheo Kornelio alikuwa nacho tayari, ingekuwa fedha Kornelio alikuwa nayo tayari. Kumbe there is more than money, yani kwamba alichokileta Yesu ni zaidi ya fedha. Kuna kitu zaidi ya fedha ambacho Kornelio pamoja na cheo na fedha, lakini bado anaambiwa nenda kwa Petro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, kwa sababu ungemwambia Kornelio ya kwamba Yesu atakuinua, atakupa pesa, atakupa cheo, angekwambia cheo ninacho na fedha ninazo, kumbe hamna haja. Okay, kumbe hamna haja, alafu siumwi. Kwa kumbe hamna haja. Lakini kumbe si habari za fedha wala cheo, ni habari za huyu Yesu, na hayo mengine yanakuja tu kama tu nyongeza kwamba Mungu ameamua kukupa. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine kwa nini Mungu anawabariki na watu au watumishi ni kwa mfano wa Suleiman. Suleiman katika ndoto Mungu anamwambia nikupe nini? Suleimani kwa moyo wake anaomba hekima, lakini Mungu anamwambia baadaye, anamwambia kwa kuwa hukujitakia utajiri, haleluya, wala hukujitakia damu za adui zako kwa nafsi yako, nitakufanyia tu hivyo. Yaani ni ofa, ila ingekuwa ndio tamaa yake asingepewa.
Mm.
Yaani kama ndio ingekuwa tamaa ya kwake anataka mali asingepewa, ila akachagua kilicho chema na kingine cha ziada tu akapewa. Haleluya.
Amen.
Ndivyo ilivyo. Okay, si swala tu la kwamba Mungu atakupeni fedha, Mungu atainua biashara yako. Njoo, Mungu akikulizia atakupa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe kipaumbele ni huyu Yesu ambaye mtu awe na fedha, kwa sababu wakati mwingine tu nikiwa na mtizamo wa kwamba Mungu atainua biashara yako, kuna tajiri biashara yake inaenda, kwa hutamwambia kitu. Kuna mtu haumwi, kwa hutamwambia kitu, si kwa habari tu ya wagonjwa. Kwa kumbe kuna cha muhimu kuliko fedha, ambapo huyu mtu akija, Mungu akimkubali akamwaccept, kuna vitu vingine tu vinaondoka. Unajua mwingine kuna toba tu ile ambayo inafanywa na mtu, ile tu toba ameifanya, kuna ugonjwa unapotea. Muda mwingine tunaweza tukajaribu kutizama, hata kuna watumishi wamewahi kufanya miujiza ya ajabu, wakatenda mambo makuu, lakini ukiangalia hawakutumia nguvu sana, ni Kwa sababu gani? Msingi wa toba una nguvu ya kuponya, kwa sababu injili inapokuja inamfanya mtu atubu, ajutie. Kuna namna tu uponyaji unakuja automatically. Kwa hiyo mtu atakapoanza kuomba, Baba ninakushukuru, yani ni Mungu, si kwa sababu mimi mtumishi nimesimama hapa ninawaambia watu, no, ni kwa sababu ya toba ya kweli iliyofanywa na mtu. Haleluya! Sikia, Ayubu alikuwa anafanya ibada kila siku, anatoa sadaka kwamba yamkini watoto wangu wamefanya dhambi, anatolea sadaka yamkini hata wanyama wake, anafanya ibada. Lakini sikiliza, unajua kila kitu kilicho na uwezo wa kushindana na Mungu ni sanamu. Kila kitu ambacho kuna wakati kinaweza kikakufanya ukafikiri Mungu au hiki kitu, hiyo ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa mtizamo wa Ayubu, vitu vile alivyokuwa akivitumainia kuvifanyia ibada, alikuwa hajamjua Mungu sasa. Ikafika mahara Mungu aliporuhusu viharibiwe ili imani yake ipimwe, Ayubu anaanza kulia. Kuna mahali anasema, ninakumbuka wakati huo mkono kwamba Mungu alipokuwepo pamoja nami, hapo watoto wangu walipoizunguka meza yangu. Haleluya. Kwa hiyo yupo katika kumwomba Mungu, lakini bado analilia vitu, analilia vile vitu. Na kuna wakati Mungu anakuja kusema naye kwamba ni nani atiaye mashauri giza? Haleluya. Kwa maneno yasiyo na maarifa. Sasa inafika mahara Ayubu anakuja kugundua ya kwamba sawa, nilikuwa naombolezea vitu. Ikafika mahara alipomsikia Mungu anazungumza naye na kumkemea, anasema sasa ninaichukia hata nafsi yangu. Haleluya. Wokovu ndo unaanzia hapo. Ayubu wakati anasema sasa naichukia nafsi yangu, hapo ndipo wokovu unapoanzia. Yaani kusema kwamba naichukia nafsi yangu, ya kwamba sasa nayachukia maisha yangu. Haleluya. Nayachukia maisha yangu, wokovu ndo kaanza pa. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anatafuta moyo wa mtu, kuna vile nafsi inakuwa imeshikilia mahali. Kwa hiyo Yesu anataka mtu aachilie pale na kisha aje ashike huko. Ndio maana anamwambia yule tajiri, nenda kauze vitu vyote ulivyo navyo kisha uje unifuate. Hakuwa na maana ya kwamba kumiliki kitu ni vibaya, hapana. Moyo utoke kwanza kule, halafu uheng katikati, halafu tumaini liwe tu kwa Yesu. Hata kama ile fedha haipo, lakini tuwe na amani ndani ya Kristo, ili kusudi hata kama Mungu atabariki kitu, atakubariki kile kitu kisiwe na uwezo tena wa kukuyumbisha, ama kwamba siku kimelegalega unayumba. Ni kwa sababu gani? Kuna wakati Mungu amekwisha kukupima, haukuwa na kitu umekitoa kwa maskini na bado ukamfuata. Haleluya. Hakuwa tu na kwamba nenda tukatoe vitu vyako, hapana. Kwamba toka kwanza moyo wako uliko, tumaini la moyo wako liliko, litoe kwanza huko. Yaani uje uhenye hapa katikati kama mtu usiye na ramani, hujui mashariki huoni, magharibi, kaskazini wala kusini huoni. Yani unayemwona tu ni Yesu, yani tu unajua ni Yesu, kwamba hata siku ya leo kula ni Yesu tu aamue. Yani ile haki yako ifike mahali unaiweka chini kwamba ni Yesu tu ndio anachokitaka Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye msingi. Haleluya. Ni msingi ambao ukiweka huwezi kutikisika. Maana hata kama njaa itanitishia kifo, Biblia inaniambia ya kwamba au kifo kwangu ni furaha. Haleluya. Kufa kwangu ni faida. Na ukiwa na huo mtizamo, inafika mara hiyo, maana unajua muda mwingine nini? Kwa nini hivi vitu vinakosekana kwetu? Ni kwa sababu ya ile hofu tunayokuwepo nayo kwamba habari ya chakula leo, fedha. Kwa ile inakuwa ni kama kahofu ambako ndiko tena kanaleta kile unachokiogopa. Lakini ile imani ambayo haitizamii hivyo, hivi vitu vinakuja kwa sababu Mungu anachokuwa anakiangalia ni moyo. Haleluya. Kwa hiyo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Je, Paulo hakujenga? Je, Petro alijenga msingi wake juu ya afya? Hapana. Tunaona hata wakati anaumwa bado anasema nitafurahia udhaifu. Haleluya. Lakini haina maana kwamba kila udhaifu tutaufurahia. Kuna mwingine ni shetani anakuwa ameuruhusu. Haleluya. Lakini kuna maandiko nikisoma na tafakari sana. Anasema hivi, naye mtu aliyeko ndani yangu kwamba kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi, bali hujilinda, wala yule mwovu hawezi kukigusa. Kwa hiyo kama muda mwingine mwovu amenigusa, na hata tunapaswa kujua muda mwingine kama mwovu ameruhusiwa kunigusa kwa namna yote ninavyojua ni pigo la kichawi ama pepo ama nguvu yoyote, cha kwanza ninachopaswa kufikiri ni kwamba kilichozaliwa na Mungu hakitendi dhambi, aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda. Haleluya. Wala yule mwovu hamgusi. Okay, mimi mchawi ameanzia wapi kunigusa? Okay, mimi hii tabu ya kipepo imeanzia wapi? Maana yake kuna mahali nimetoka. So si swala la mtumishi niombee, ni swala la mimi kwanza kujipeleza nimetoka wapi, nilitoka tokaje? Haleluya. Kwa sababu tunasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda, wala yule mwovu hamgusi, hamgusi. Maana kama amenigusa sijajilinda, kuna mahali nimetoka. Na kitu cha kwanza kinachopaswa ni toba.
Na Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako. Okay, mimi kuna wakati kuna shida ilikuwa inanipata, lakini ile shida ikafika mahali nikawa nakemea sana, nikasema hapana. Nilipokuja kugundua hichi kitu, nikiona ile shida imenibana, ninaanza kuomba toba. Yaani ile toba kweli, ninaanza kuomba toba. Sikia, kuna wakati mwingine sikuwa nakemea, sikemei, ninachojua kwamba huyu ni kisha tubu tu. Maana kinachokalisha udhaifu wa kipepo ni dhambi. Yaani ni kama tawi ambalo pepo anakuwa ameshikilia. Kwa unapoanza kutubia ule uovu, ni unakata lile tawi, automatically tu yule pepo ule udhaifu hatakaa. Kwa sababu si anachoshikilia ni dhambi iliyoko ndani. Sasa nimeitubia kikweli kweli. Kwa hiyo anakuwa hakuna mahali ameshika. Anashika nini? Kwa sababu ile dhambi iliyomkalisha nimeitubia. Kwa hiyo atapotea mwenyewe. Hakutakuwepo na haja ya kwamba mtumishi, ninaomba uniombee, na kesho tena mtumishi. Okay, wewe kila siku ni namna gani? Na huu msingi ambao tukijenga kwa watu, itafika mahala kila mtu atakuwa ni askari. Hakutakuwa na haja ya mtumishi niombee, kwa sababu mtu atagundua, okay, kuna mahali gani nimekosea? Ndio maana inafika mahala Paulo anamwambia Timotheo, usiwe na haraka kuweka mkono wako juu ya watu, juu ya kuombea watu, kwa sababu wengine dhambi zao zawatangulia. Unakuwa tu kwamba huyu mgonjwa unaweka mkono, kumbe kuna mwingine kafanya uovu na hajautubia. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, usiwe na haraka kuwekea. Haleluya. Usiwe na haraka. Mtu anaenda kumwekea mkono, kumbe ni dhambi zake. Anapaswa tu kutubu. Haleluya. Maana muda mwingine kuna namna hii, Yesu anasema tu kuna mahali kwamba na ukileta sadaka yako madhabahuni na ukakumbuka kuna mtu ananena juu yako, iache kwanza ile fedha sadaka, nenda kapatane na yule mtu, kisha ndio uje ufanye utoe. Kuna magonjwa mengine okay, mtu anaweza akasema amemkosea mtu, yaani amemkosea hata kama ni mchawi. Unajua hata kama ni mchawi, isiwe tu kwamba unaingia katika maombi kwamba kukataa kwa sababu unajua una nguvu unaweza kuomba. No, hata kama ni mchawi, kama ulimkosea, aise, nenda kamwambie bana, nilikukosea. Nilikukosea. Yaani kama isitumike tu kwamba si mchawi, tutashindana rohoni. No, umeambiwa kama kuna mtu, hujaambiwa namna gani. Kuna mtu unajua kabisa ana neno juu yako, hata kama ni mchawi. Kuna mengine ni ya kumaliza tu vile. Maana hata kama atang'ang'ania sasa, si umeshakwisha kupata naye, atang'ang'ania sasa, hiyo itakuwa ni vita kihalali ambayo nikipigana nayo kiroho, kwa sababu nimekwisha kumfuata kwa ajili ya mapatano, lakini amekataa. Kwa hiyo nitakapokuwa katika maombi itakuwa ni haki, na ile vita itakuwa ni ya haki, kwa sababu amelikataa suluhisho la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na imani yetu iko pale pale. Hizi baraka zingine hizi ni ziada, yani ni ziada ambazo zije zisije, Yesu yuko pale pale. Haleluya.
Amen.
Hakuna kuyumba. Ndio maana tunaambia furahini katika Bwana siku zote. Na Paulo akaenda mbali zaidi, anasema nimejifunza kuwa radhi na hali zote, nimejifunza kuwa na vingi ninakupungukiwa. Yani alihakikisha hakuna cha kuniumbisha. Yaani hakuna kitu kitakuja ama kisije mimi nikaanza kufikiri kumkufuru Mungu ama kusema hayupo. Hapana. Haleluya. Hii ni imani na furaha inaweza ikadumu sana ndani ya Kristo, hata kama umempokea Yesu leo. Yaani ukiwa na huo mtizamo, kwa sababu muda mwingine inaweza kuwa na mtizamo kwamba Mungu atainua biashara yangu, na Mungu si hatabiriki. Tuseme tu hakuna aliyewahi kuchunguza akili ya Mungu akaijua. Na biashara inaweza ikatembea kama vile vile kesho, kesho kutwa. Sasa ikifika mahali, kwa sababu msingi wako uliujenga juu ya hiyo biashara, isipofanikiwa sawa sana matarajio, unamkufuru Mungu ama unaacha kuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo ndiye msingi wetu. Haleluya. Yesu asante. Libariki neno lako e Mungu uliye hai, ambapo Mungu nimezungumza na watoto wako. Baba, kaendelee kusema na kila mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Asante Kristo kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Heshima na utukufu ninarudisha kwako e Mungu uliye hai, maana ndio unayestahili, bali mimi ni chombo tu e Mungu uliye hai. Ninasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaendelea kuachilia vitu. Bwana asifiwe.